Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Laurian Katonda, wengi wananiita Katonda Hardware. Kwanza namshukuru Mungu sana sana kwa kuvuka mwaka huu wa kushangaza. Na naposema hivi mwaka jana kwa kweli ulikuwa ni mwaka wa kushangaza katika maisha yangu.
Mwaka jana.
Lakini pia nishawahi kusema namshukuru Mungu sana kukutana na mtu wa Mungu. Nakumbuka mpaka ulinikumbusha vitu vingi mwaka huo wa kushangaza. Na nisingekutana na mtu wa Mungu mimi leo nisingesimama hapa ukaniona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nakumbuka wakati ule mwaka wa kushangaza, nakumbuka wakati nakutana na mtu wa Mungu miaka ile, napokea vyombo vya redio. Kuanzia siku hiyo maisha yangu yalibadilika mpaka leo nina ujasiri na ninaweza kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujasiri wangu umetoka wapi? Ni kwa sababu nilikutana na mtu wa Mungu, na kwa sababu na niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili pia ya chuo ambacho nilikifungua. Mawazo ya chuo sio mawazo yangu. Mawazo ya chuo ni mawazo ya mtu wa Mungu. Baada ya kuwa nimekutana na mtu wa Mungu, akawa anafundisha mafundisho yake, na baada ya kuwa anafundisha mafundisho yake, nikasema kama kweli redio imesimama na sasa inaangaza kitaifa na kimataifa, hata mimi ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliamua kwenda na mimi nikasema kama mtu wa Mungu redio imefanya makubwa na watu wanapona, mimi mwenyewe ninapona, nikasema na mimi nataka nianze kitu kingine kipya.
Amina.
Kwa hiyo nilipoanza kuanza kile kitu kipya ambacho ni chuo, kwa kweli mwaka jana nimepita kwenye vitu vingi, lakini katika kitu ambacho nilikifanya niliamua kusimama na mafundisho ya mtu wa Mungu. Hasa kuna fundisho alisema, acha nyavu zako alafu na mitungi uende. Niliamua kuiacha hardware, nikaamua kwenda chuoni kwa ajili ya kuweka ofisi yangu huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na niliamini kwamba mimi kwa sababu niko kwenye madhabahu na ninasoma, ninajifunza kwenye madhabahu hii, ninaweza. Na kweli namshukuru Mungu, chuo hicho nimeweza mpaka hivi ninapozungumza. Mwaka jana tu wamehitimu wanafunzi 81, kitu ambacho mimi kimenishangaza sana na ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10 nilimuita mtu wa Mungu na matajiri wengine wengine wakawa wamekuja chuoni kwangu. Walipokuja, lakini ujio wa mtu wa Mungu ulikuwa ni wa tofauti na wa kipekee. Baada ya kuwa amekuja akaja ofisini, alichokifanya hakuomba kama wachungaji wengine. Alipofika yeye aliomba tu machache. Nataka nikwambie, baada ya kukanyaga mwezi wa 10 katika hicho chuo changu cha ufundi, mambo yalibadilika mpaka nikapata na uwezo wa kujenga ofisi yangu ambayo sasa ni ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakaa na walimu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba namshukuru Mungu sana, lakini pia wakati mwingine napenda kufanya vitu vya tofauti kama yeye anavyofanya. Nilishangaa sana hata wakati wa Krismasi, wanaoita Krismasi, mimi sikusherehekea, lakini nilichokifanya nilifungua biashara zangu. Na nilivyofungua zile biashara siku hiyo, huwezi amini, siku ya Krismasi wanafunzi wanajisajili na biashara ya hardware inafanya kazi vizuri kuliko siku zingine. Kwa hiyo ukitembea na mafunuo utapata majibu. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu sana kwa mwaka jana ambao umeisha, ambao sasa ni huo mwaka ulikuwa na mambo mengi, ulikuwa ni wa kushangaza, lakini namshukuru Mungu nimeuvuka nikiwa vizuri na nikiwa niko imara, ni jasiri na nina uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini jambo lingine ambalo nataka tulizungumze ni kwamba huwezi amini, anazungumza mtu wa Mungu kwamba swala la kufunga hajawahi hapa yeye. Kwanza pia kitu cha pili, hajawahi kusema toweni sijui mtabarikiwa. Anaamini kabisa, maana yake unapotoa tayari wewe Umebarikiwa. Kwa hiyo naamini kwamba ukitoa tu umebarikiwa. Kwa hiyo hana haja ya kutufundisha tubarikiwe. Kwa hiyo ukishabarikiwa unatoa, na ndio maana tumetoa. Kwa hiyo tunatoa na tunaenda kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Lakini pia nipende kumshukuru pia mke wangu ambaye ndio mkurugenzi sasa wa kampuni. Wakati anafundisha mtu wa Mungu kwamba acha nyavu zako alafu na mitungi yako, niliamua kwenda kujikita chuoni. Nikasema nitakaa na ofisi yangu hii, nitafanya mambo makubwa huko. Lakini huwezi amini, nimetoka mpaka sasa hivi Katonda Hardware yeye anaisimamia na anafanya vitu vikubwa mpaka mimi mwenyewe najisikia vizuri na ninasema kumbe wamama mnaweza mkipata nafasi. Wamama mnaweza. Inawezekana kuna namna tu hamjapata nafasi. Anafanya vizuri na mimi mpaka sasa hivi huko chuoni nafanya vizuri vizuri, kwa sababu tayari Hardware anafanya kazi vizuri, lakini mimi mwenyewe nasimamia vizuri. Lakini pia ninatembea na ufunuo wake. Sikutaka kuwa kama wengine. Mimi najua inawezekana vyuo vinafunguliwa tarehe 11, wengine tarehe 18, lakini mimi nafungua kesho tu tarehe 4. Na watu jana nimesajili, naendelea kusajili, mambo yote yanafanyika. Nataka nikwambie, ukiamini inawezekana. Nimekutana na mtu wa Mungu nikaamini, mpaka sasa hivi ukiingia tu kwenye geti la chuo utasema hapa ni ikulu ndogo. Kumbe alikanyaga pale, alivyokanyaga mambo yalibadilika, na aliniambia nimekanyaga utaona, na kweli mtu wa Mungu kazi inafanyika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nikasema nije nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuvuka mwaka wa kushangaza, na kwa sababu tumeingia kwenye mwaka wa kutia nguvu, naamini mambo yatafanyika makubwa, lakini pia ninaamini tutashinda, kwa sababu kama tumeshinda mwaka wa kushangaza, huu mwaka ni wa kwenda kwa kasi,
Amina. Amina. Spidi. Spidi kuliko 4 5 G5 5G.
kwa spidi. Lakini pia nitaka niongezee kwamba wanafunzi anaposema waje kwenye chuo cha ufundi, mimi nikiwa chuoni pale, huu mwaka wa kushangaza ulioisha, nimejifunza vitu vingi. Walimu ni wengi kuliko wanafunzi. Yaani watu wanasoma ili wakatafute kazi. Sasa unakuta una listi ya walimu wanataka kazi na wanafunzi ni wachache. Kwa hiyo ikagundulika kazi hakuna mitaani. Sasa niseme tu kwamba kwa sababu ameshatufundisha tuwe na uwezo wa kujiajiri, kufanya kazi zetu, kupata ujuzi, ili kwa sababu tuweze kujiendeleza. Niombe, tuna nafasi kubwa na chuo kiko hapa, na namshukuru Mungu alipokanyaga tu nikapata usajili. Usajili niliopata japo ni jina la Kikatoliki, lakini lina baraka zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimepata jina la usajili ambalo linaitwa St. Marcus Open School, na mimi ndo mkurugenzi, nimekuwa nikitangaza hivi, lakini nataka nikwambie usajili, baada ya kutangaza tu usajili nikaupata, na mambo yakawa bam bam, ushindi ukawa ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna watu wako hapa, najua inawezekana kuna watu wako hapa labda hawajapata watoto. Nataka nikwambie yale mapito unayoyapitia ni kwa sababu ya ndoto zako kubwa. Inawezekana una mtoto unayotegemea kumzaa ambaye ni Isaka wa kipindi hiki. Kwa hiyo usije ukaona wasiwasi. Mapito yako yanafanana au yanalinganishwa na ndoto zako. Una ndoto nyingi, ndio maana unapata mapigo mengi. Hata mimi ninapita kwenye mapito mengi kwa sababu nina ndoto. Hata wewe una ndoto, ndio maana